Huyu hapa mwingine anasema shalom mwalimu pamoja na Jaki, naitwa Juliana, niko Ngaramtoni, Arusha. Miaka ya zamani za kale manabii wakuu walikuwa wanateua viongozi wa serikali ya dunia, tena kwa kuwapaka mafuta ya uongozi kwa nafasi iliyokusudiwa. Kwa mfano, Daudi alichaguliwa na nabii mkuu Samueli awe mfalme juu ya watu wa Israeli. Je, ni nini kilitokea mpaka haitendeki hivyo tena na badala yake tunatumia mfumo wa demokrasia kwa karne hii ya sasa? Kuna uwezekano wa kurudisha huo mfumo wa awali? Asante.
Sawa sawa. Swali lake ni zuri. Amejua kufikiria kweli kweli na anafikiria.
Ndiyo.
Kwanza nataka ajue jambo moja kuwa kuna mifumo mingi ya kiutawala huku duniani kama vile yeye mwenyewe alivyoanza na hiyo demokrasia. Kuna dictatorship, kuna monarch, kuna anarchy, kuna authoritarianism ni mfumo huo authoritarianism. Kuna oligarchy, aristocracy, republic, despotism. Yote hii ni mifumo. Dependent territory, kuna direct democracy, federal republic, communism, constitutional monarch, yani yote autocracy, federalism, fascism, unakuja mpaka commonwealth. Iko mingi mingi sana, lakini siwezi kuitaja yote hapa kwa sababu hii mifumo imekuwepo, hizi zote zimekuwepo, ni sababu za mwanadamu kutafuta uhuru. Yani uhuru kwa sababu mwanadamu apendagi sana kubanwa banwa.
Ndiyo.
Yani ni kwa sababu tu ya kutafuta uhuru wake, na hii mifumo yote imekuwepo kwa sababu hiyo. Mfano, mpito kutoka kwa utawala wa kifalme hadi demokrasia unahusika na jinsi wanadamu wanavyounda uhuru zaidi kuliko ilivyokuwa zamani, kwa sababu jukumu la wafalme katika jamii za kabila ya serikali na nyadhifa zao kama wakuu wa nchi tangu enzi za watawala kuanzia miaka 1100 mpaka 1500 baada ya Kristo, na katika falme kamili zilikuwa aina ya kawaida zaidi ya watawala. Kwa demokrasia ni matukio adimu sana katika historia hiyo. Historia yani kuanzia hiyo miaka yani 1500 kurudi nyuma, demokrasia ilikuwa ni adimu sana.
Ndiyo.
Kwa wafalme walikuwa wamechukuliwa kuwa wakuu wa ukoo au wazao wa miungu au wafalme, na walitoa kazi za uhakimu na ushujaa wa ulinzi, na nguvu zao zilipingwa na watu wengine wakuu ambao walikuwa na madai ya ardhi yao wenyewe, yani kutaka kujitenga. Na wafalme walipoanzishwa kuwa mataifa, iligundulika kwamba kilichotakiwa ni kuwa na mtu anayehodhi sasa lile taifa. Kwa hiyo ikawa kwa wafalme kama wamiliki walikuwa walezi bora wa nchi zao na nia yao ya kuhifadhi thamani ya nasaba, kwa sababu mfalme alikuwa anakuja, yani akichaguliwa mfalme, manake atakayefuata atakuwa ni mtoto wake au wa ukoo huo kama hana mtoto. Tofauti sasa na hizi serikali ambazo sasa tumeingia kwenye tawala hizi za kidemokrasia ambapo everybody anaweza kawa president. Ndio maana unaona michakato inakuaga, unasikia hey, jamani tuna watu 50 wamechukua fomu za kutaka kugombea kuwa rais, lakini rais tunayemtafuta ni mmoja tu.
Ndiyo.
Na unakuta rais anayekuja ni tofauti kabisa na yule, yani hata ukoo hata kabila hawaendani.
Ndiyo.
Yule alikuwa ni kabila hili, lakini aliingia amekuwa ni kabila hili, kwa sababu tupo kwenye mifumo hii ambayo ni mifumo ya kidemokrasia. So huu ni utaratibu ambao mwanadamu amekuwa akiufanya hivyo katika kuondokana na kile demokrasia inachokiita ni ubinafsi, kuachia familia moja ndio iwe inatoa watawala, kila mmoja manake anaweza kuwa mtawala. Manake hapa sasa tumeingia kwenye nini? Tumeingia kwenye demokrasia. Sasa hii anayoongelea ndugu yetu sio demokrasia. Hii ilikuwa inaitwa theocracy, not democracy, kwa sababu theocracy nitaielezea hapa na shuleni ulikuwa ukiambiwa define democracy, tulikuwa tunaongea kwa lugha ya Kiingereza na mimi nitaongea hivyo hivyo kwa lugha ya Kiingereza, kwa hiyo mtanisamee.
Okay. Sawa. By people to the people.
Umeona? Yes, kwa mtanisamee Waswahili nyinyi, Mwingereza mimi naomba niongee Kiingereza.
Karibu.
Kuwa theocracy is a form of government where it is believed that a god, deities or groups of deities, deities ni miungu, Or a deity is in charge, yani kwa maana kuwa Mungu mwenyewe ndio anafanya nini?
Anashughulika.
Anatawala, yes, pale yeye ndio mtawala pale. Alafu anasema the supreme being is usually thought to rule through human figures.
Mm.
Kwa maana kuwa huu utawala wa kimungu sasa, maana yake utatawala kupitia kama ile figa ya kibinadamu.
Mhm.
Ndio mtamuona sasa mfalme yule pale. Sasa kama Daudi huyo yeye aliyekuwa amechaguliwa na akapakwa mafuta kuwa ni nani?
Mm.
Kuwa mfalme.
Mm.
That was theocracy. Hiyo ndio ilikuwa theocracy, yani ni uongozi wa kimungu, ni Mungu mwenyewe ndio anatawala lile taifa kupitia mtu aliyemuweka.
Mm. Mhm.
Lakini ukija kwenye democracy, democracy is a system of government in which state power is vested in the people or the general population of a state.
Mhm.
Manake hii ni mfumo huu wa utawala ambao nguvu iko kwa raia.
Mm.
Na maana unaona raia kuna mahala wanaandamana, hatutaki, tunataka haki zetu, yani kwa sababu that is democracy.
Mm. Mm.
Ndio maana kwa sababu hao wamekubaliana. Kwa hiyo hii ndio tofauti sasa kati ya theocracy and democracy.
Mm. Mm.
Hivyo leo hilo haliwezekani tena, kwa sababu mifumo ya kiutawala imebadilika sana, sio kama zamani ilivyokuwa kwenye lile taifa teule la Mungu.
Mm. Mhm.
Naomba akumbuke pia kuwa huu mfumo wa theocracy Wayahudi walienda nao mpaka baadaye na wao walivyokuja wenyewe kudai kuwa wanataka waongozwe sasa na binadamu kama binadamu kama mataifa mengine, wakadai demokrasia.
Mm. Mm.
Kwa sababu theocracy hawakuwa sasa tunataka demokrasia sisi, kwa sababu kwa nini mtu mmoja tu yeye ndo aongoze yeye na watoto wake? Sasa hapo wanapodai saa hizo ni Mungu anaongoza kupitia Nabii Samuel, kwa sababu kumbuke watu wanaosoma Biblia, ili taifa la Israeli lilikuwa linaongozwa na waamuzi.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Waamuzi ambapo mwamuzi wa kwanza alikuwa ni Joshua. Waamuzi 18 wamepita pale.
Mm.
Mwamuzi wa kwanza alikuwa ni Joshua, wakaja wengine wakina Tola na Yairi, wakaja wakina Samson wote, wakina nabii mke yule Debora, wakina Yefta na wengi kadha wa kadha.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo wote wakaja. Sasa mwamuzi wa mwisho akawa ni huyu ni Samueli, nabii Samueli, ambaye sasa kupitia yeye wana wa Israeli wakademand democracy kuwa no, hatutaki sisi hii nyinyi mnaita theocracy ya Mungu atuongoze, tunataka sisi demokrasia.
Mm. Mm.
Sasa hapa naomba tusome ili ndugu yetu aweze kuwa na uhakika wa tunachokiongea.
Mm. Sawa.
Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 9.
Mhm. Mm.
Tutasoma hiyo mistari kama mitano hivi.
Sawa. Sawa.
Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka mstari wa 9.
Inasema hivi: ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee.
Umeona hapa sasa demokrasia imeanza kufanya kazi.
Siasa, sera, hoja.
Wakamwambia angalia.
Wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako.
Ndiyo.
Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote.
Wana demand demokrasia. Mbona hatuoni hapa kwetu kama kuna demokrasia kama taifa fulani? Ndio tunataka sasa hii. Angalia Samuel anachowajibu.
Samueli hapa mstari wa 6 akasema, lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli.
Yes. Ingekuwa ni leo tungesema anataka akae mwenyewe tu kwenye hicho kiti, hataki wengine si tukae. Maana anaposema lilikuwa baya, manake hakupenda hilo neno.
Baya. Hadi sura ilibadilika.
Hadi sura ilibadilika. Waliposema
Waliposema tupe mfalme atuamue, naye Samueli akamuomba Bwana.
akajua labda pengine ni mimi nimejikasirikia tu, lakini hiki kitu mbona ni kibaya? Maana ukumbuke wakati huo uamuzi amewapa watoto wake ndio wanaoamua.
Mm. Mm.
Sasa ndio ile nikasema watu watafuta uhuru kuwa sasa, kwa nini familia moja tu ndio iongoze? Sisi hatutaki hiyo, nataka kila mtu hapa awe kiongozi hapa.
Mm.
Au mnaonaje wazee? Twendeni. Wakamwendea sasa kule. Ndio.
Mstari wa 7, Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia.
Ungejua sasa, yani usipoendelea mbele utajua Bwana akaona kweli bwana. Sasa kwa nini wewe uongoze peke yako?
Yuko upande wa wale.
Sasa endelea mbele.
Ehe, anasema kwa maana hawakukukataa wewe, Bali wamenikataa mimi ili nisiwe mfalme juu yao.
Ehe. Ndiyo hiyo tunayoita sasa theocracy. Unaelewa? Manake Mungu ndio anatawala, lakini in form of human.
Yes.
Yani yule Samuel anapoonekana pale, yule ndio Mungu mwenyewe anayetawala, kwa sababu kipindi hicho ndio mfumo huo unaitwa theocracy.
Mm.
Mungu ndio muamuzi, manake hivyo.
Mm.
Maana anaposema kuwa waamuzi wale, ukimuona Samson, manake ndio Mungu mwenyewe anawaamua watu hao.
Mm.
Ehe, ndio.
Sawa.
Mm.
Mstari wa 8.
Yes.
Kwa kadiri ya matendo yote walionitenda toka siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe.
Mm. Mm. Mm-hmm. Ndiyo. Mm. Kumbe wakikutenda wewe wamenitenda mimi. Ehe, mstari wa 9.
Wa 9.
Mm.
Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki.
Ehe. Ndiyo. Ni wakati nasoma hii nikawa nimekumbuka, kumbuka kuwa na taifa la Libya.
Mm.
Kulikuwa pale na mfalme mmoja anaitwa Colonel Muammar Gaddafi.
Yes.
Sasa ametawala miaka 42, lakini maendeleo amefanya, kwanza hospitali, huduma bure, na kama haujaridhika pale Libya unasema mimi nataka niende Uingereza, basi serikali inakulipia pale.
Mm. Mm.
Haya, sijui ukaambiwa yani maji bure, sijui nini, yani wale watu wakaambiwa, wakaanza sasa kuambiwa maneno hapo kwenu hamna demokrasia.
Mm.
Na yeye Gaddafi akawaonya akasema, jamani, hii demokrasia mnayotaka kuletewa itawagharimu.
Mm.
Wale watu wakasema, hamna mzee, wewe kwenda zako huko, nataka kwa watoto wako ndo waendelee kutawala, tunataka demokrasia. Sasa nenda kaangalie pale sasa hivi Libya pamekuwa ni kiwanda cha kuzalisha makundi ya kigaidi.
Mm.
Baada ya yule mzee kufanya nini?
Kufariki.
Kuondoka. Sasa hata hapa pia nabii mkuu Samuel ndiye aliyekuwa mwamuzi wa wana wa Israeli, kwa sababu ukisoma sura ya nyuma hiyo tuliyosoma hapo, lakini ya nyuma, maana yeye ndio alikuwa mfalme pale, anawaongoza.
Mm. Ndiyo. Eh. Mm.
Hawakuridhika, wakadai no, sisi tunataka nini?
Mm.
Tunataka demokrasia.
Mm.
Kilichokuambia ni wanadamu katika kutafuta uhuru. Yani mwanadamu sijui waga anachoka kukiwa na amani na ndio yani kukiwa na amani ataanzisha tu vurugu tu za kawaida.
Mm. Anazoea.
Na mimi siku zote nawaambiaga watu, wakataeni watu wanaosema oh, sijui serikali imefanyaje, twendeni tukaandamane.
Mm. Mm.
Mwambie yeye na familia yake ndo wakaandamane, baki nyumbani, kaa nyumbani. Yani unajua Mungu amewapa amani, msianze kuichezea.
Mm. Ndiyo.
Demokrasia huwa inajulikana kwenye maendeleo ya nchi.
Mm.
Yes, mnaona maji mnapewa safi, umeme upo sawa, barabara zinajengwa, ndio demokrasia yenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Demokrasia ambayo haija connect na maendeleo ndio hiyo tunasema sio demokrasia.
Ndiyo.
Kwa hiyo manake sasa iko namna hiyo kwa huko. Sasa hawa wakasema hapana. Lakini baadaye kweli wakaja wakampata kiongozi ambaye waliyemuomba, akaja Sauli na uongozi wake watu hawakufurahia, kwa sababu Mungu aliona kama wamemkataa na kwenda kwenye mataifa mengine.
Mm.
Kwa hiyo sasa hizi hiyo ndivyo ilivyo.
Mm. Ndiyo.
Sasa swali linakuja, je, hizi aina zingine za utawala mbali na hii inayojulikana kama theocracy, Mungu anachukia? Je, Mungu anachukia utawala wa kidemokrasia? Majibu yatakuwa ni hapana. Mungu hachukii, kwa sababu ni makubaliano yenu ninyi. Ndio maana unaona hawa walipodimandi mfalme na mfalme huyu alipozingua, Mungu akusema basi narudisha tena ule ule utawala. Alimwambia nenda ukampake mafuta Daudi. Mara Daudi bado ndo amerudi sasa kwenye utawala ule wa kidemokrasia ule.
Mm. Wa Mungu. Mm.
Yes, maana yake yeye anatakiwa aende tu na kile Mungu alichokiamuru.
Mm. Ndiyo.
Kuwa wewe ukinisikiliza mimi nitakachokuambia, basi wewe utawaongoza hawa watu, kwa sababu nimekuchagua wewe, nimeenda na demokrasia yao kukuchagua wewe ili wewe uwaongoze watu hawa.
Mm.
Kwa Mungu hachukii hii mifumo tulionayo, hapana, hachukii kabisa.
Mhm. Mm.
Ndio maana uwaga tunapoingia kwenye uchaguzi huwa tunamuomba Mungu atusaidie kutusimamia uchaguzi uende sawa na Mungu atupe viongozi wazuri watakaodumisha amani, na kweli Mungu anasikia maombi yetu. Na ndio maana katika hii Afrika watu wanatutamanigi sana sisi wa Tanzania, kwa sababu chaguzi zetu hapa hazinaga zile kashikashi, yani ukute watu, maona ndugu zetu wa Kenya pale 2008 ile mpaka viongozi wao wakashtakiwa ICC kule na saba ilikuwa yes, wakashtakiwa kwa sababu kulikuwa na kashikashi kwenye nini.
Mm. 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 2007. Mm.
Lakini hapa sisi tumekuwa tukimuomba Mungu. Kwa hiyo ndio maana yake, Mungu hachukii demokrasia, kwa sababu anasema wawili wenu mkikubaliana katika jambo, basi mimi sina tatizo lolote.
Mm. Mm.
Ndio maana anakuwa anafanya hivyo.
Mm.
Sasa Ukiona kwenye nchi ya kidemokrasia kuna manabii wanaotabiri kuhusiana na rais ajaye kuwa ni fulani kwa kumtaja jina lake kabisa, basi utambue wazi kuwa hao manabii wana uwalakini, kwa sababu hii ni tofauti sana kwa nabii mkuu. Yeye huwa hamtaji rais anayekuja Tanzania kwa jina lake. Sio kuwa hajui, anajua, lakini amekaa kwenye utaratibu, kwa sababu mfumo wa nchi, kiongozi anakuja madarakani kwa kura, kupigiwa kura. Ndio maana ndio inaitwa sasa nini hiyo demokrasia. Maana yake ndio hivyo. Kwa kiongozi huyu tunampata, tunaenda kwenye lile sanduku lile la kupigia kura pale. Mimi bwana namchagua fulani, alafu fulani huyu anakuja na tangazo. Basi maana yake ndio utaratibu wenyewe. Sasa ukiona kuna maana, unajua kuna manabii wengine, yani unakuta leo ni 2024 tayari ashataja rais ajaye 2030 atakuwa ni fulani. Na manake huyu mtu ametoka nje ya utaratibu, kwa sababu utaratibu wa kimungu, manake kwa nabii ilivyokuwa nabii wa Mungu akimtamka mtu inabidi michakato ya uchaguzi yote
Ndio. Muachane nayo.
muachane nayo, mwende mumuapishe huyu mtu. Ndio maana unaona manabii wakuu wamekaa kwenye utaratibu, anajua kila kitu. Yaani hata hiyo 2030 nani atakuja kuwa rais anamuelewa vizuri sana. 2040 nani atakuwa rais anajua, lakini hawezi akawaambia hapa. No, kwa nini? Kwa sababu kuna utaratibu wa nini? Utaratibu wa nchi ambao umewekwa kwa demokrasia, kuwa jamani, si tumekubaliana na katiba yetu tunayo, Mungu ametusaidia, tuna katiba nzuri na amani tunayo, ndio utaratibu wetu ni kila miaka 5 tunachagua rais. Sasa manake nyinyi kazi yenu ni kumwomba Mungu sasa uchaguzi uende vizuri na Mungu awape kiongozi ambaye yeye anayemtaka. Ndio maana watu tunaomba, lakini si kana kwamba nabii mkuu ajui. Kwa nini? Kwa sababu nabii mkuu anaijua kazi yake na protokoli za kimungu. Hata kama anamjua kiongozi ni nani ataongoza tena kwa awamu ijayo, hawezi kuambia kuwa fulani kwa kumtaja jina kuwa ndiye, kwa sababu itifaki haimruhusu kufanya hivyo katika mipaka ya kazi yake kama mtu mkuu wa Mungu na kama nabii mkuu katika taifa na ulimwenguni pia. Sasa ukiona manabii wengine wanajitokeza na kuanza kuongea mambo ya ajabu ajabu, jua hao wamekurupuka na wanafanya kazi kwa mihemko, lakini sio kwa Mungu amewaambia. Na ndio maana unakuta nabii mwingine anakuja anawaambia fulani ndio rais mwaka fulani, alafu ikafika huo mwaka hajakuwa rais, huyo huyo anatokea tena kuanza kuutetea unabii aliyokuwa ameutabiri, asema mimi nilikuwa nimetabiri, ni Mungu ameniambia, lakini huyu kaibiwa kura. Nani anaweza akachakachua neno la Bwana? Kama kweli lilikuwa ni neno la Bwana kutoka kwa Mungu, how comes?
Hapana.
Kwa hiyo watu wengi wanakuja kugundua hawa wanaenda na upepo.
Yes.
Nakumbuka 2015 ile upepo ulimkubali kweli mwanasiasa mmoja, huko manabii sasa wakaona huyu ndio rais ajaye. Naona kaskazini kiongoza hivi. Akaja akatokea rais yani tofauti na wao walivyotabiri. Baadaye wakaanza kusema aliibiwa kura. Unawezaje ukamwibia kura?
Mungu aliyemchagua.
Mungu aliyemchagua. Umeelewa? Ni kwa sababu ya kutokuelewa mipaka yake huyu mtu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unaonaga hapa sisi kunakuwaga na kile kipindi cha uthibitisho wa unabii.
Ndio.
Uthibitisho wa unabii sio utetezi wa unabii. Kwa sababu niliwahi kuona nabii mmoja alitabiri corona ilikuja mwaka gani?
19.
2019.
19 hapo kuingia 20.
Sasa yeye akasema mwezi wa 4 2020 ndio utakuwa mwisho wa corona, itaondoka duniani.
We.
Yes, sasa huo mwezi wa 4 ndio ikawa imechanganyia zaidi. Nikasikia tena waumini wake wanasema ule unabii ulikuwa sawa, isipokuwa watu wanatenda dhambi sana. Ndio maana umeona kwa hapo tumeingia kwenye utetezi wa unabii, sio kuthibitisha unabii. Lakini nabii wa Mungu wa kweli akitabiri jambo, jambo linafuatisha vile vile kama lilivyo.
Ndio.
Na kwa mfano watu waelewe kuhusiana na mtu mmoja katika Israeli alikuwa anaitwa Rehoboam. Rehoboamu alikuwa ni mtoto wa Sulemani, ambapo kwa ufalme kawaida ilikuwa Rehoboamu ndio aingie kurithi kiti cha baba yake. Alafu kulikuwa na mjakazi mwingine ambapo Biblia inamtaja kuwa yeye alikuwa ni mtu mwenye nguvu shupavu. Sulemani akaona amuweke kuwa ni mlinzi wa mambo fulani fulani, yani kama general, amempa ugeneral. Huyu alikuwa anaitwa Yeroboamu.
Kwa hiyo Yeroboamu ni kijakazi, Rehoboamu ni mtoto, ni prinsi ambaye ndo anatakiwa achukue ule ufalme.
Mhm. Mm.
Alafu Sulemani kwa sababu ya kutokwenda katika njia za baba yake Daudi na mambo mengi aliyoyafanya, wale wake zake wakaanza kumwabudisha miungu tofauti.
Mm. Mm.
Biblia inasema huyu Yeroboamu kijakazi kwenye shamba la mizabibu akakutana na nabii mmoja anaitwa Ahiya.
Mm. Mm.
Alafu yule nabii amevaa vazi jipya hivi, akalichukua, yani alipokutana naye hakuongea kitu, maana manabii wa Mungu wanaongea kwa mifano.
Mm.
Akalivua lile vazi akalirarua vipande 12, yani manake ndo yale makabila 12 ya wana wa Israeli.
Mm. Mm.
Akamwambia, wewe Yeroboamu, hebu jichagulie vipande 10, tenga pembeni.
Mhm.
Akavitenga pembeni, akasema haya ni makabila 10 ambayo Mungu amekupa kwa sababu Sulemani hajaenda kama mpango wa Mungu ulivyo.
Mm. Mm.
Sasa huyu akaanza kujiuliza, kijakazi mimi nawezaje kwenda kuwa mfalme wa Israeli wakati mimi sio hata nasaba ya mfalme?
Mm.
Bora hata ningekuwa ndugu wa mfalme ungesema basi na ninawezekanaje wezekanaje, lakini neno la Bwana limeongea.
Mm. Mm.
Basi mambo hayo yakaenda, Sulemani akalala. Baada ya kulala Sulemani akaja sasa Rehoboamu, yule mtoto wa Sulemani.
Mhm. Prince. Mm.
Rehoboamu pale akawa ni mfalme. Kwa sasa pale tunaanza kuangalia sasa, neno la Mungu lile vipi tena? Hapa mfalme si walisema atakuwa ni Yeroboamu ndo angekuja.
Mm. Ndio.
Mbona kaja Rehoboamu?
Mm.
Sasa ngoma ikaja kwa sababu neno la Mungu halichakachuliwi.
Mm.
Leo hii nabii aliyekuwa amemtabiri fulani atakuwa rais alafu hajawa rais, huyo kwanza hajui mipaka yake ya kinabii.
Ndio.
Alafu pili huyu alikuwa ni muongo, alafu anapokuja kusema huyu alikuwa ni aliibiwa kura, wewe utamuibia kura neno la Bwana kivipi? Sasa huyu bwana alipokuja huyu Rehoboam, watu pale wakamwendea wakamwambia, bwana mzee wako kodi zilikuwa nyingi, hebu tupunguzie kidogo na sisi mzigo huu umezidi.
Mm. Ndio.
Akasema nijieni siku ya tatu nitawajibu. Huyu ni mtoto wa Sulemani huyu. Nijieni siku ya tatu nitawajibu. Akaenda akawauliza wazee, wazee nifanyeje? Akasema wazee wakamwambia, ukikubali kuwa mtumishi wa hawa watu, hawa watu ni wa kwako na Mungu amekupa hawa, watakupenda na kila kitu, kwao wasikilize katika unacho nini.
Mm.
Sasa huyu kijana sasa pale damu inachemka, akaenda akaita mavijana menzake hapo, yanamsifiaga sifiaga yale.
Unachokiamua. Mm.
Akayaita hapo, na nyinyi mnaniambiaje? Mavijana yale akamwambia, waambie hawa jamaa kuwa yaani mnaona kiuno cha baba yangu, hiki kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Na baba yangu kama aliwachapa kwa mjeredi, fimbo tu ya kawaida, mimi nitawatandika kwa nge. Wamemjia siku ya tatu wale jamaa. Ehe, unatuambiaje mfalme? Akawaambia, akaacha ule ushauri wa wazee, akawaambia huu wa vijana. Wale watu wakasema, ni nini tulichokibakisha hapa? Kila mtu aende akajitawale kwenye nyumba yake, manake ufalme pale umefanya nini? Umefitinika tayari pale.
Mm.
Na huyu mfalme, wale watu wameenda, akamtuma mjumbe mmoja aende Yerusalemu. Alivyofika kule, aliposema tu nimetumwa na mfalme, wakampiga mawe akafa. Mfalme aliogopa, ikabidi sasa achukue farasi akimbie. Ndio hapa sasa kwenye picha Yeroboamu anakuja sawa sawa na lile neno la Bwana lililonenwa na nabii Ahiya.
Mm.
Amefika tu pale, watu wakamuita kwenye mkutano, wakamwambia wewe ndio utakuwa mfalme wetu. Mbona hili neno la Ahiya halikuchakachuliwa? Kwa sababu kweli lilikuwa ni neno la Mungu, na kipindi kile ilikuwa ni theocracy, not democracy.
Mm.
Ingekuwa demokrasia, nabii huyu asingeingilia.
Ni kweli.
Nabii huyu angewaacha watu wapige kura ili wamchague kiongozi wao.
Mm.
Yeye yuko pale kama ni mwangalizi yani wa amani pale ya taifa, kwa sababu mahali panapokuwepo na nabii wa Mungu, amani ya nchi unaona inakuwepo pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme tu hivyo kwa ndugu yetu aliyeuliza hili swali, ni kuwa hatuwezi kurudi kwenye ile mifumo kwa sababu dunia ina mfumo mwingine wa utawala, na mataifa mengi sasa hivi, pamoja na hii mifumo mingi ya utawala niliyoitaja, ila mataifa mengi sasa hivi yako kwenye utawala wa kidemokrasia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana kwa kurudi kule inakuwa kidogo ni ngumu, ila sasa tu sisi ambacho tuna neema kuwa manabii wa Mungu wapo ambao ndio huwa wanaitamkia au wanatutamkia mafanikio mema na kuwatamkia viongozi walioko ili Mungu awape busara zaidi ya kuendelea kutuongoza.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Na pale pia wanapohitaji ushauri huwa wanamwendea.
Yes. Yeah.
Wanamwendea saa ngapi? Baba alisema ya kuhusu.
Haya kuhusu. Yes.
Ndio maana unaona kwa mfumo wa yeye sasa kama nabii mkuu Mheshimiwa Dr.
Yeah. Ndio.
GeorDavie amejenga ikulu yake kwa sababu inapokea na viongozi wengine, na sio tu viongozi wa hapa Tanzania, na hata nje ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Yes.
Yani viongozi waga wanakuja wengi, lakini ni saa ngapi wamekuja hautakaa ujue. Yes.
Kweli.
Maana wapo wakina Nikodem pia, ni mtu mwenye kuheshimika, lakini alikuwa anamwendea nabii wa Mungu wakati watu wamjui. Sasa sijui ni mbea gani ambaye aliona hiyo alafu akaja akatuandikia kwenye Biblia, lakini kwa sababu ilipita basi ndio tunajifunza sasa.
Wanafunzi.
Kwa hiyo ni mambo mengi Biblia inasema Yesu naye aliyafanya ambayo usikute hata Herode mwenyewe alikuwa anaendaga kwa Yesu.
Ndio. Ndio. Mi nina wasiwasi na Pilato na mke wake pale.
Ehe. Ya, wale kabisa, maana mke wa Pilato yeye alikuwa ni partners wa huduma ya Yesu kama nabii mkuu wakati ule.
Kwa hiyo ndo maana aliwahi bakuli haraka.
Yes.
Na wastaki kujua.
Na kwenye kesi hiyo si unaikumbuka vizuri? Yaani yeye mwenyewe Pilato anasema ise, jitetee basi ili na mimi nipate sababu ya hii kesi. Yesu amekaa kimya tu anamwangalia tu. Maana wakati umefika, kwa sababu Yesu angetamka neno moja tu, wale wote wangeingia kwenye hatia wale.
Yeah. Pilato angenani. Sawa mwalimu.